Dunia imo ndani ya misukosuko mikubwa. Dunia imo ndani ya anguko kubwa. Hakuna mtu anayejiamini moja kwa moja. Hofu imetanda kila mahali, wanahaha, hakuna utulivu. Nchi tajiri zinapiga kelele, zinapiga mwano, na nchi maskini zinapiga mwano. Ni yowe, ni yowe kila mahali. Lakini pamoja na hayo sasa, neno la Mungu linatuishia mchana wa leo kwamba bado mwenye haki wangu ataishi kwa imani, kwamba mwenye haki atasimama kwa imani yake, atashinda kwa imani yake, atapasua kwa imani yake. Hakuna sababu ya kutiwa hofu. Hofu itatanda, na hofu ni adui mkubwa wa imani. Hofu inapoingia, yale uliyokuwa unayafanya yanafanyika. Hofu inapoingia, imani inatikisika, inaporomoka. Imani inapoporomoka, hayawezi kufanyika tena. Yesu anamwambia Petro, njoo huku. Petro akaanza hatua ya kutembea juu ya maji. Aliposikia hofu, alizama hapo hapo. Alizama hapo hapo. Kwa kama kuna adui mkubwa wa imani ni hofu. Hofu ikitanda, imani yako haina kazi tena. Unabaki na imani mufu isiyo na msaada kwako. Mwenye haki, unajijua wewe ni mwenye haki. Ongeza thamani ya imani yako. Pandisha imani, Mungu atakupa. Simama na Mungu. Haleluya. Haleluya. Tusiruhusu kabisa tupige marufuku hofu. Nguvu yote. Hofu ni adui wa imani. Hofu ni adui mkubwa wa imani. Hofu inapoingia, imani inaporomoka, inaanguka. Imani inapoanguka, kila kitu kimeharibika. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Lakini Biblia inasema kisita sita, roho yangu haina furaha naye. Kwa ukisita sita, hakuna Mungu hapo, hakuna msaada. Tarajia kupigwa. Tarajia kuinuka tena. Tarajia kuinuka tena. Ndoa inayumba, hata wale uliowapikia supu ukawakaribisha vizuri, ndio wa kwanza kusema vibaya mitaani. Yeye alikuwa anajifanya ana ndoa nzuri. Hello maza. Hello maza. Hebu muoneni anapotembea kama mwewe. Siku hizi achana hata kuchana. Hao hao uliowatengenezea maandazi asubuhi, ukaleta soda na supu, karibuni wageni, shemeji zangu, ndugu zangu, nini nini. Yule mama na kiburi ni tatizo. Bora amenyoshwa. Amenyoshwa vitu gani? Mliwahi kusikia tatizo lililopo? Hawajui chochote. Unapoyumba ndani ya anguko, hakuna mtu anayetamani kukusogelea. Hakuna mtu anayetamani kukusogelea. Hupati mtu wa kukutia moyo. Ndio wakati wa kuongeza thamani ya imani yako, kuinua imani yako ili utoke vizuri. Na kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu upite kwenye moto huo ili aruhusu uone adui, marafiki ulionao na adui ulionao. Wanasema, wanasema, wanasema. Baadaye Mungu anafanya kitu, anawashona midomo. Anawashona midomo. Anawashona midomo. Maadui zako wanakwenda kushona midomo. Haleluya. Anayeamini apige makofi mazuri sana. Kuna sindano katika ulimwengu wa roho inakwenda kushona midomo ya maadui zako. Wanakwenda kufunga midomo. Na Mungu anapokuinua anafanya vizuri, vizuri sana. Unawaacha chini, hawawezi tena kusogelea. Nilikuwa hapa Uhindini nafanya biashara. Biashara ikaporomoka. Lakini nini kilichangia? Hakuna mauzo. Bidhaa zile zimeenea kwa watu, kwa mauzo hayapo. Unaenda kwa mtu anamwambia niazime 100,000 hizi. Niazime 300,000 nakuletea kesho. Nitauza. Una mali zimejaa dukani za hela nzuri. Unasubiri utauza, unaishia kuuza 30,000. Jua linazama lakini lazima 300,000. Kesho unajipanga labda nitauza. Pengine umetoka Dar es Salaam kuchukua mali. Nitauza kesho, unauza 17,000.
Kesho kutwa nitauza 45. Unamaliza wiki haujakamata 300,000, kabati imejaa mali, shelf zimejaa mali, shelf zimejaa mali za kutosha. Hakuna mauzo. Biashara inayumba. Mzee, mbona hujiheshimu? We mzee ni tatizo. Uliniambia siku tatu taleta, mbona huleti? Ni kifungo sio kifungo? Tafadhali mzee ujiheshimu. Haujiheshimu. Mimi nilitegemea mzee una busara, mbona unanifanyia hivi? Sijauza ndugu yangu, tumia njia nyingine. Sasa unachokifanya ni kukimbia benki, uchukue fedha, uongeze labda aina ya mali tofauti. Ni unafanya hivyo na yenyewe inanasa, mauzo ni yale yale, hayatoki. Biashara unayoifanya imepitwa na wakati. Tunatakiwa kusoma nyakati za mzunguko wa biashara, aina ya biashara na nyakati. Wewe unatembea na mabuti kiangazi nzima na miamvuli, sema Bwana unibariki, Yesu onekane. Nani atayanunua kiangazi? Ungeweza kuuza mifuko ya mpunga, watu wapakie mpunga, achana mabuti au kiangazi. Ni ukafiri sio ukafiri? Halafu vipi? Baba naomba nirudi, nimeuza kiangazi. Niliomba Mungu hakunisikia, hukuwa na akili. Ni kifungo sio kifungo? Mbona Mungu hakunisikia? Mungu anasikia wewe kuwa na akili bwana. Soma nyakati. Biashara ikaporomoka, ikayumba, inayumba sasa. Kwa maana kwamba mauzo ninayouza, ninauzia kula. Ninauzia kula, nauza hela inayopitiliza kuliwa. Kwa maana baada ya miezi mitatu duka litakuwa limeisha na hela sitakuwa nayo. Nikabadilisha nikafungua duka jingine la kilimo na mifugo. Mauzo yakaanza vizuri, lakini yameshabana na madeni tayari. Mzunguko kaanza, serikali kaingiza mkono. Kesi kila siku, kesi mahakamani, kesi mahakamani, kesi ikayumba. Ikafika mahala na yenyewe haiuziki, bidhaa zikaanza kuexpire. Unashangaa mzigo wa milioni 5 umeexpire wote. Mzigo wa milioni 2 umeexpire. Umeleta mali inakaa miezi 8 ina expire, vile vile vitu vina expire. Hali ikawa mbaya. Wakati huo unabaki peke yako, hauna thamani, na watu wananusa harufu ya shida ulizonazo. Kwa hata unapoenda kwa mtu kama angekusaidia, ile harufu ya shida inatangulia kabla hujaeleza, ananusa harufu ya shida zako. Mnapishana mlangoni, samahani, karibu, natoroka nitakukuta. Ni kifungo sio kifungo? Ni kifungo sio kifungo? Kilichotokea, benki wakaanza kuinuka. Sasa mzee, tunakupa onyo, toa hela zetu. Hawa nimechukua ngapi na hawa nimechukua ngapi? Hawa zinakaribia kuisha na hawa zimepungua. Toa hela, tunakupa onyo, tarehe fulani tutapiga mnada. Sasa wakati huo unawaza nitapata wapi hela za kuwalipa hawa watu? Unakimbia, ningeazima huku, ningeazima huku. Lakini wakati huo kuna mahali nilikuwa nimefanya mradi fulani, nimewekeza fedha ambapo nilikuwa nategemea ningeweza kupata fedha kwa mapema, zikanasa. Kwa hiyo sina ujanja, nimebanwa. Ukienda huku ni kuchungu, ukirudi huku ni kuchungu, ukirudi huku ni kuchungu, ukirudi huku ni kuchungu. Unatakiwa ufanye maamuzi magumu. Unajua wakoma walikosa njia, kwamba tukibaki tunakufa, tukienda tunakufa, lakini kidogo kuna masufuria ya nyama, tukafe tunaziona nyama huko huko. Na unajua Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba, hakuna malaika aliyejitokeza kumdaka. Malaika alitangulia chini ili aamini kwamba Mungu anaweza kufanya. Kwa alipotupwa akakuta malaika huko chini akamdaka. Hawa vijana walipotupwa kwenye tanuru, hakuna malaika aliyejitokeza kwamba kuzuia wasitupwe. Malaika alichokifanya aliingia katikati ya moto kuzima nuru ya ule moto. Kwa wao wakamata wakatupwa, wakuta moto umeshazimwa, hauna kila kitu, hauna madhara kwao. Hiyo ndio imani. Imani inafanya vitu katika mazingira hayo. Imani inadhihirika katika mazingira hayo. Baba naamini, lakini nunguleta hiki nione kwanza. Hiyo sio imani kwa Mungu. Tumbukia kwanza kwenye shimo. Ukishatumbukia hivi utaona unadakwa huko huko. Sasa nikaanza kusakamwa. Toa hela, toa hela. Hawa tunapishana, hawa tunapishana, hawa tunapishana, ikawa kero. Nyumbani hakukaliki. Hodi hodi, imeingia gari, imeingia hodi hodi, hodi hodi, hodi hodi.
Kituo. Sasa kilichofuata ni mimi kuamka usiku na kurudi usiku, kuamka usiku na kurudi usiku. Unapenda nikwambie kilichotokea? Baadaye walijua huwa tuna ibada siku ya Ijumaa ya vituo. Siku moja amekuja Ijumaa kuta tuko kwenye sifa na wakatumbukia huko. Sasa ona, oh, kumbe dawa ya huyu tuwe tunaenda siku ya Ijumaa tu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa Ijumaa sifa inaanza, unawaona. Hodi hapa. Hodi hapa mzee, hela yetu. Ijumaa kila ibada ikianza, hodi hapa mzee. Mzee, samahani tukuone kidogo. Hawa nao ni wanakituo. Sio wanakituo. Kuna hela yao, sio wanakituo. Mambo yakawa magumu. Hawa nao kusikia hawa kuna hiki, kuna hiki, wakainuka. Benki ya kwanza kwa mara ya kwanza wanaandika nyumba hii inauzwa. Benki ya pili wakaingia mtaani na vyombo kutangaza. Mama ananipigia niko mashambani. Sasa inakuwaje? Bwana wanauza. Ala, utafini na vinyago. Sasa mama cha kufanya nini? Wameandika, futa hayo maandishi. Hapana, nitakamatwa na kama ngoja nije nisiye kamata. Nilifika hatua ya kwanza dukani kununua simenti. Piga lipa ile maandishi yote, piga huku, piga huku. Ni muziki sio muziki? Sasa baada ya kufuta, unapenda nikwambie kilichotokea? Muda umeniishia. Unapenda nikwambie kilichotokea? Nikatangaza msimamo wa imani. Tusimame tuombe Mungu, tumuone Mungu katika hili. Halafu kesho naamkia kwao. Tukaomba Mungu asubuhi nikamkia kwao. Nikamwambia nimekuja, umeandika kwangu wewe. Sasa nimeyafuta kwa taarifa yenu. Sasa mzee, tunasema tunataka tukufundishe adabu. Tunakupeleka mahakamani ili iwe onyo. Nikamwambia hamwezi kuniwahi kwenda mahakamani mpaka mkae bodi mkubaliane. Huwezi kuinuka wewe na kwenda. Mimi tusipoelewana hapa, mguu huu natoka hapa mahakamani. Nikaweka zuio. Kwa swala la kuniwahi mahakamani halipo. Unaweza kwenda peke yako fungua mpaka bodi. Mpaka ikao kesho tunao mkutano mkikubaliana kesho kutwa. Mimi hapa natoa mguu wapi? Mahakamani, hata nyumbani siendi. Ni muziki sio muziki? Unajua kuna mahali ambapo nataka usimame na imani. Uishikilie imani. Imani yako uiongeze thamani. Unapoiongeza thamani imani yako inakutoa. Haleluya. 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 Nikamwambia sasa ni hivi, nadaiwa, mnanidai. Uwezo wa kulipa fedha yenu ninao. Hapa ninachohitaji mniongezee muda. Mkiniongezea muda nailipa. Msiponiongezea muda napelekeshana mahakamani. Tena mtaniwahi, mimi ndio nitakayefungua kuweka zuio. Si washindi, ila nitaweka zuio tu kuomba muda. Unajua unachoenda ni kuomba muda tu, hakuna cha jipya. Kulipa kuko pale pale. Lakini unasalimisha pia sababu umejipanga unaingia kutumia. Unapenda nikwambie kilichotokea? Nikaona unakuna vichwa. Unataka muda gani? Nikamwambia hamna akili. Nataka muda huu. Tukasainishana. Tuliposainishana nikajipanga. Mungu akafanya njia. Haleluya! Mungu akafanya njia. Hata vile vitu vilivyokuwa vina expire ambavyo nimeshafungia store, nikaanza kuviuza na tupia. Kaanza kuviuza na tupia. Nakuja nilihitaji vitu fulani, tunauza tunatupia, tunauza tunatupia. Mambo yakakaa vizuri. Wale wengine wa pili nao wameingia mtaani. Shamba linauzwa, shamba haliuzwi. Linauzwa, haliuzwi. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu changu kilichopotea. Hakuna kitu changu kilichopotea. Hakuna kitu changu kilichopotea. Kwa lazima uongeze thamani ya imani yako. Mwenye haki ataishi kwa imani.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi.
Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.